Wakazi wa kata ndogo ya Katotoi eneo bunge la Teso Kaskazini wanalalamikia uongozi duni wa chifu ama naibu wa chifu. Wakazi wa kata ndogo ya Katotoi eneo bunge la Teso Kaskazini wanalalamikia uongozi duni wa naibu chifu kwa madai ya mapendeleo, dhulma kwa wananchi, migogoro ya mashamba na ushirikiano wa chifu huyo na wazee wa kijiji katika ulanguzi wa mihadarati. Baadhi ya wananchi wanadai kuwa naibu chifu huyo anatumia cheo chake kama njia mojawapo ya kuendeleza maovu ambayo ni kinyume cha sheria. Naibu kamishna wa kaunti ya Busia Solomon Kitai alisikiliza malalamishi ya wakazi wa Katotoi na kuwahakikishia kwamba watafanya uchunguzi wa malalamishi hayo huku wakiwasihi wadumishe amani.
Tunaomba haki yetu kama wakazi wa Katotoi kwamba haki ipatikane Katotoi, tupewe kiongozi ambaye atajua maana ya uongozi.
Ni ukweli juu kuna village elder alimuachilia mmoja na alikuwa amefungwa kwa village yake. Huyo village elder ndiye anatumia kulima bangi Uganda ikifikishwa Kenya. Na huyo ni area assistant chief. Na sasa wananchi wafanye nini? Afanye kitu haki na ukweli. Chief anatumia ma village elders wake kulima hiyo bangi. Hiyo bangi akitumia village elders wake wenye wako boundary na Uganda na Kenya. Hata walishikwa huyo village elder mmoja akakimbia akakuja, sahii ako tu nyumbani anafanya shughuli zake za kawaida. Sasa sisi kama wananchi na village nini inafanya hivyo, sisi tutafanya nini kama wananchi?
Ulalamishi huko kwamba liguru wake wanafanya hiyo biashara ya kilimo ya biashara ya bangi, na sisi kama wananchi hatufurahii kama kiongozi assistant chief anaweza ruhusu mambo kama haya yafanyike. Sidhani kama huyo atakuwa kiongozi mwema. Wakashikwa.
Assistant Chief hajashughulikia hiyo maneno, na nimewaambia kwamba kwa vile hii ni mara ya kwanza kufika hapa, hiyo maneno nitashughulikia ili waweze kujua mpaka yao inafika wapi, kwa sababu mashamba nao walinunua kwa watu wengine. Kwa vile nimesema nitatafuta wale ambao waliwauzia ili tuweze kujua mpaka iko wapi na waweze kukaa kwa usalama. Jambo lingine wamelalamika ni kwamba chifu ako na ubaguzi kati ya watu ambao labda wanashikwa.
Kwingineko.